Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum amemtaka mkurugenzi wa mfuko wa barabara Zanzibar kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara zitumike kwa wakati, huku wakihakikisha kuwa wanakagua barabara hizo ili kujiridhisha kama zimejengwa kwa kiwango kinachostahili na sio kukaa tu maofisini. Ameyasema hayo leo baada ya kukutana na mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wa mfuko wa barabara na kufanya mazungumzo nao mbalimbali.
Mjue kwamba nyinyi ni watu muhimu sana. Sasa kwa sababu infrastructure ya road inakuwa ina vyombo vingi, sera zinasimamiwa na wizara, lakini kuna huo wakala ya wao ndio wanaosimamia utekelezaji halisi, lakini bila haya yote hayawezi kufanikiwa kama hakuna pesa hizo za pesa za infrastructure, hususan hizi za matengenezo ambazo nyinyi ndio mnasimamia. Na kweli the more tunavyoweka hizi infrastructure, tunavyoinvest katika infrastructure, ina maana the more tujitayarishe kwa ajili ya matengenezo. Ingawa hili lenyewe tunaweza tukalifanyia kazi, kwa sababu matengenezo inategemea sana ubora wa ile barabara inayotengenezwa. Sasa kama tutakuwa tunasimamia ubora, kwa maana kwamba hao wanaojenga tunaangalia standards, basi nyinyi kazi yenu inakuwa nyepesi zaidi, kwa maana mnaweza mkachukua muda mrefu kidogo kuweza kuingia. Sasa tunapoweka huko, ina maana na nyinyi sasa lazima muanze kujitayarisha na kazi ambayo itakuja, mshaforesee kwamba kazi zinakuja.
Katika mazungumzo hayo, mkurugenzi wa mfuko wa barabara Abdulrahmani Rashid amemwelezea waziri changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwakwamisha katika utendaji kazi wao, kama hapa anavyoelezea.
Matumizi mabaya ya barabara ambayo yanasababisha ajali na masuala mengine mbalimbali ya kuharibika kwa barabara. Utakuta wananchi wanafunga nondo, zinapita zinachuna barabara, zinaning'inia huko, wanamwaga mafuta, wanamwaga taka na vitu vingine mbalimbali. Hususan kwenye kisiwa cha Pemba huko, wanikaji wa karafuu kwenye barabara zinapotoa chemical zake zile inakuwa haikai vizuri. Haya ni mambo ambayo inabidi tuyafanyie kazi kwa kushirikiana na wadau wenzetu ili tupunguze uharibifu wa namna hiyo. Lakini uvamizi wa maeneo pia, uvamizi wa maeneo ya barabara, pembezoni mwa barabara katika road reserve zile ni jambo ambalo tumekuwa tunalifanyia kazi kwa karibu, lakini linataka pia na wenzetu watusaidie, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wabunge ambao wako karibu na wananchi wale ambao unaweza ukasema wanaweza wakasikilizwa kwa karibu zaidi wao, na mara nyingi wanakuwa nao. Sasa swala la uvamizi wa maeneo ni issue kubwa, na ndio tunajionea sasa hivi katika miradi yetu ya barabara hizi na utanuzi tunapata shida kwa sababu road reserves zinakuwa haziheshimiki.
Kutokana na changamoto hizo alizozielezea mkurugenzi, na hapa waziri anazitolea ufafanuzi.
Katika jambo ambalo kweli limeni strike kwamba ushirikishwaji wenu katika maamuzi ambayo moja kwa moja yanaathiri performance yetu. Unaona, yanaathiri performance yetu. Ni lazima wakati mambo yote tunayokuwa tunayafanya, lazima kwamba nyinyi mjue, ili wewe mwenyewe uweze kuona kwamba kuna utaratibu huu umeanzishwa, lazima tutakuwa tuna impact hii kwetu, tunajitayarisha accordingly. Lakini hili tutalisimamia. Kweli magari yanapita nondo brrrr, kweli mengine yanapita mafuta yanamwagika. Lakini sasa wewe mwenyewe ungekuwa unajitokeza ukawa unazungumza uwepo wa Zanzibar Road Fund, changamoto ambazo zinatukwaza. Sasa unajua watu wanakuwa wanapata uelewa, lakini tukinyamaza kimya hakuna mtu ambaye anafahamu.
Licha ya kuzungumza na wafanyakazi wa mfuko wa barabara, waziri pia amezindua rasmi bodi ya mfuko wa barabara na kuitaka bodi hiyo kuhakikisha kila kitu wanachokifanya wanakirekodi, lakini pia kuangalia matumizi ya fedha kama yanatumika ipasavyo katika barabara hizo, ikizingatiwa kuwa barabara ni kiungo muhimu katika nchi.
Ni bodi muhimu kweli kwa sasa hivi, kwa mtazamo ambao uliopo, ni lazima ili kuifungua hii nchi ni lazima tuwe na miundombinu, na kati ya hiyo miundombinu muhimu ni miundombinu ya barabara. Kwa hiyo hii ni bodi moja muhimu sana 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 kwa kutekeleza directive ya nchi hii na maono ya mwenyewe Mheshimiwa Rais. Legacy yake anataka kuiweka hapa ni hakikishe kwamba kuna barabara. Yaani na hizo barabara ambazo zitadumu, kwa maana kwamba tena katika next 10 15 years tusiwe tunashughulika na masuala ya uwekezaji katika barabara. Kwa hiyo mjue nyinyi mna kazi kubwa sana, kazi muhimu sana kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya uchumi ya nchi hii.
Naye mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara Bi Mtumwa Khatib amesema kuwa watahakikisha wanafanya kazi kwa mashirikiano, lakini pia Watasimamia nidhamu kwa kila jambo watakalokuwa wanalifanya.
Tunaona kweli umetupa changamoto ya kujiongeza kuona barabara ambayo inajengwa tunajua lini inatarajiwa kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo tutafanya hiyo kazi ya kuingia huko na kuona sasa tunakwenda sambamba na barabara zinazojengwa na road fund, mguu wake kwa mguu wao, mguu wetu, mguu wao, mguu wetu, mpaka kuona kwamba tunahakikisha.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.